Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro, tukiendelea kushirikiana na wenzetu wa mabalozi wa usalama barabarani nchini, tumetoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi, shule zipatazo 56 kwa wilaya ya Moshi, wilaya ya Rombo, na leo hii tupo hapa Same tukitoa mafunzo haya kwa walimu hawa wa shule ya msingi. Lengo kuu la mafunzo haya kwa walimu hawa, kwanza kabisa tunaamini kutoa elimu kwa walimu hawa, kwanza wataweza kuzingatia au kutii sheria bila shuruti wao wenyewe, ukizingatia wao ni watumiaji wa barabara. Kuna wakati wanakuwa watembea kwa miguu, madereva. Lakini pili ni kuwezesha elimu hii iweze kuwasaidia walimu hawa kuweza kufikisha elimu hii ya usalama barabarani kwa wanafunzi wetu ambao wanakuwa nao shuleni katika vipindi mbalimbali. Lakini pia kutuwezesha walimu hawa kushirikiana kwa karibu na jeshi la polisi kutoa taarifa za ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani pale wanapokuwa katika vyombo vya usafiri, wanapoona dereva anaenda ndivyo sivyo, anakiuka sheria, anapoenda mwendo kasi, ameovertake vibaya, anatumia kilevi, basi tumewafundisha ni namna gani ya kuwasiliana kwa usahihi na jeshi la polisi ili na sisi tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Kwa kipindi hiki tunatoa elimu hii kwa walimu hawa katika wilaya zote, na lengo kuu ni kuzishindanisha hizi shule katika somo hili la usalama barabarani. Tumekuwa tukifanya mashindano haya kila mwaka kwa wilaya, lakini kwa mwaka huu lengo likiwa ni kutoa mafunzo kwa walimu na wao waweze kutoa elimu kwa wanafunzi na hatimaye kushindanisha hizi shule kwa masomo haya ya usalama barabarani kwa wilaya na kumpata mshindi na kuwashindanisha hawa washindi kwa mkoa mzima na hatimaye kupata mshindi wa shule kwa mkoa mzima, mshindi ambaye ameshinda somo hili la usalama barabarani, yani kwa maana hao wanafunzi wa shule za msingi. Kwa hiyo tutapata mshindi wa shule kwa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tutampata mshindi bora mwanafunzi ambaye amefanya vizuri kwa somo hili la usalama barabarani.
Kwa majina naitwa Halidi Shekoloa, ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro na pia ni kaimu mkurugenzi RSA idara ya elimu makao makuu. Lengo kubwa la elimu hii ni kuwapa uelewa wanafunzi, yani kuwapa uelewa walimu ili waweze kwenda kuwafundisha wanafunzi masuala mazima ya usalama barabarani. Tunajua pia katika swala zima la usalama barabarani kundi kubwa ambalo linaathirika ni kundi la watoto. Na katika takwimu za kidunia kupitia shirika la afya duniani, kundi kubwa ambalo linaathirika na ajali za barabarani ni kundi la watoto ambao ni kuanzia miaka 5 hadi miaka 29. Kwa hiyo sisi kama RSA kwa ushirikiano na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro na wafadhili wetu ambao ni FCS Foundation for Civil Society, tumeamua kufadhili programu hii ili kuweza kuwapatia uelewa wa sheria za usalama barabarani walimu pamoja na wanafunzi wao. Tunajua pia unapomfundisha mwalimu swala la usalama barabarani, akienda kuwafundisha wanafunzi, jamii nzima inapata uelewa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa jana tulikuwa katika wilaya ya Rombo, tumeweza kutoa elimu kwa walimu zaidi ya shule 15, na leo tumekuja hapa Same tumetupia elimu hiyo hiyo kwa walimu. Na swala hili si mwisho wake hapa, bado tutaendelea zaidi katika wilaya zingine. Tunategemea kuanzia wiki ijayo tutakuwa katika wilaya ya Siha, kisha tutamalizia na wilaya ya Hai. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tulishafanya ili zoezi katika wilaya ya Moshi mjini katika baadhi ya shule za msingi katika manispaa ya Moshi, ambao sasa hivi ni ya awamu ya pili tunafanya. Tulifanya mwaka jana kwa shule zaidi ya 12, mwaka huu pia tumefanya kwa shule za 12 na tukafanya shindano, mwisho wa siku tukawapa zawadi wanafunzi.
Kwa jina naitwa Fikeni Lisamea Abraham, nafundisha shule ya msingi Kisima, kata ya Kisima, wilaya ya Same. Ni mwalimu niliyekuja kwenye semina hii ya usalama barabarani, namna matumizi ya barabara kwa manufaa ya watoto, namna ya kuvuka barabara. Kwa kulingana na semina ya leo, tumejifunza mambo mengi sana, namna ya kumvusha mtoto barabarani, Kwamba wakati unapovuka barabara watoto tunapaswa tuwaeleweshe kwamba waangalie mkono wa kulia, waangalie kushoto, warudi kulia ndio wavuke barabara. Zipo fursa kama zitaingizwa, kwa sababu kwenye silabasi wa kukuza mitaala vitu ambavyo wanavitumia pale wanaonyesha alama chache sana kuvuka tu barabara. Kwa sababu tuchukulie kwamba kuna watoto ambao wapo ndani vijijini hawajazoea kuvuka magari, lakini sasa wakipewa elimu hiyo, hata akiwa mahali ambapo magari hayafiki mara kwa mara, anaelewa kwamba kumbe ukiwa mjini unapaswa upitie upande huu au kuna katazo kwamba usipite upande huu. Na hizi alama zote za watumia vyombo vya moto, hiyo ingewekwa kwenye silabasi, kwa mfano kwenye darasa la 6, la 7, form 1, form 2, hata ikiwezekana mpaka chuo kikuu, hizo alama zitambulike kwa watumiaji wa barabara. Sasa kwa mfano mtoto anafaulu, anatoka huko interior anakwenda mjini, haelewi kuna mivuko ya kupita juu ya barabara kwa kutumia vile vivuko vya barabara vya juu. Sasa wakipata hiyo elimu mapema, wanaelewa kwamba dunia inakwenda kwa spidi gani. Mimi nashukuru sana jeshi la polisi. Tulikuwa tunaona mwanzoni kwamba walikuwa ni maadui wakisimama barabarani, anapouliza kwamba abiria uliyeko ndani ya gari tiketi iko wapi, tulikuwa tunawabeza kwamba itatusaidia nini. Lakini kumbe kwa yule abiria ambaye anasafiri inampatia haki kwamba gari likitokea ajali, yule aliye na tiketi ndiye atakayelipwa kama gari hiyo ina bima. Kwa hiyo sasa hapo inatusaidia kuzifahamu zile haki zote tunazopaswa kuzipata sisi walimu na hawa watoto tutakao waelimisha na jamii yote inayotuzunguka.
Kwa majina naitwa Mwalimu Noaha Mgonja, nafundisha shule ya msingi Majengo iliyopo kata ya Station. Nimeshiriki katika mafunzo ya usalama barabarani kama mshiriki, lakini pia nimefundishwa mambo mazuri ambayo nitaweza kwenda kuongea na wanafunzi wangu kuwaelekeza namna ya kutii alama za barabarani. Naamini tulichokifundishwa basi kitakuwa ni dira na tutaweza kuwahudumia wanafunzi wetu, na wanafunzi watakuwa na uelewa wa kuweza kuelimisha jamii na wao wenyewe kujielewa kwamba namna gani watumie barabara. Tulikuwa hatujui alama za barabarani na tulikuwa hatujui kwamba wanafunzi wetu waelekeze waweze kutembea upande gani wanapokuwa barabarani. Vile vifaa tulivyopewa vitatusaidia kwa sababu tutawafundisha wanafunzi, wataweza kuviandika na watavisoma na kuvielewa na kuweza kuvitumia huko barabarani pindi wanapovuka barabara. Kwanza jeshi la polisi tunawashukuru kwa mafunzo haya, na pia tunawaomba wasisite kuendelea kutoa elimu, waendelee kutoa elimu na shule zingine ambazo hazikupata, waweze kutoa elimu itakayoweza kuwasaidia na watu wengine kuweza kuelewa alama za barabarani na tuweze kuepusha ajali katika nchi yetu.
Jina langu ni Mohamed Athumani Kamba, nafundisha shule ya msingi Mbuyuni ambayo iko kwenye kata ya Hedaru. Mafunzo haya mimi naona yatasaidia sana, kwa sababu tumeona ajali nyingi ambazo zilikuwa zinatokea au zimetokea kwa sababu wanafunzi wengi hawaelewi. Japo kwenye masomo ya uraia kuna vipengele vichache ambavyo tulikuwa tunagusia gusia na somo la jiografia, lakini hatukuingia kwa undani kama leo tulivyoingia. Na nina imani kwamba kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata, tutakaporudi kule mashuleni kutakuwa na mabadiliko makubwa tu. Ile hali ya watoto ambao wengi walikuwa wanapata ajali zisizo na sababu hazitatokea tena, au kama zikitokea lakini zitakuwa zimepungua mno ukilinganisha na huko nyuma ambako tulikuwa hatujapata mafunzo haya. Kwanza mimi niseme tu kwamba hii njozi ambayo imewapata wao na hata kutufikia sisi, hii ni neema ya Mungu ambayo Mungu amewakumbusha juu ya hili. Maana vilio vingi vimetokea kwa sababu ya watu kutokuelewa nini umuhimu wa usalama barabarani. Lakini pia nawashukuru sana hawa wakufunzi Pamoja na timu nzima ambayo imehusika kwa ajili ya kuratibu mafunzo haya. Lakini pia kipekee ninashukuru hata kuteuliwa mimi kuwepo katika jopo hili la mafunzo haya, kwa sababu yatanisaidia kwanza mimi, lakini pia yatanisaidia hata katika familia yangu na katika eneo ambalo nitakuwa naishi, kwa sababu nina uwezo wa kuwaita vijana tukae nao tuzungumze juu ya hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.